Bana, mambo vipi? Mimi ni John Richard Marwa na hapa tuko kwenye exclusive kabisa interview na GIFT MACHA, moja ya waandamizi kabisa kunako tasnia ya habari na mchambuzi wa masuala ya soka, na leo tutakuwa tunazungumza naye mambo mbalimbali. Bana, mambo shwari kaka?
Mambo fresh, shwari kiasi. Unajua mambo ya corona, ushwari kidogo inakuwa 50-50, lakini tunamshukuru Mungu, afya ipo, nguvu zipo, tunaendelea na mapambano.
Ya, kweli kweli. Sasa bana, mimi nataka tuangazie swala la timu ya taifa ya wanawake. Tumeshuhudia under 17 tumetolewa Uganda, japo kumekuwa na maneno mengi na tokea mwaka huu haujawa mzuri sana kwa timu zetu za wanawake, japo zimekuwa zikifanya vizuri kwa maana ya kutoa vikombe, lakini na kwenda mbele zaidi. Nini changamoto ambayo kwa ujumla ambao unaitazama kwenye soka la wanawake sasa hivi?
Ya, unaweza kusema changamoto kubwa ya kwanza ni hapa kipindi cha nyuma, unaweza kusema kama miaka miwili mitatu hakukuwa na mwendelezo mkubwa sana wa mashindano ya wanawake, ukiachia ligi kuu ya wanawake ambayo kidogo ndio imetoa fursa kwa wanawake kwenda kucheza, lakini mashindano haya ya CECAFA hasa kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 na chini ya umri wa miaka 20 ndio tumeona imefanyika ya chini ya umri wa miaka 17 mwaka jana imefanyika nchini Uganda, lakini kabla ya hapo hakukuwa na mashindano ambayo yanazileta nchi hizi tunaweza kusema za ukanda wetu, lakini pia labda na timu walikwa kutoka kwenye kanda nyingine kuweza kushindana. Kwa hiyo hakukuwa kwenye kiwango hicho cha ushindani, lakini kwa timu ya wanawake unaweza ukaona CECAFA imefanyika nadhani mara mbili, ikashindwa kufanyika kwa mara moja kabla kuja kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo bado hakukuwa na mashindano ambayo yanaweza yakawafanya kuwa fiti sana, na unaweza ukaona timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ililazimika kwenda kwenye mashindano ya kualikwa Afrika Kusini na ikafanya vizuri, ikachukua na ubingwa katika hali ya kushangaza, na unaweza kuiona ndio timu ambayo imebaki kwenye mashindano ile ya miaka chini ya 17 imetoka, lakini ile ya umri chini ya miaka 20 bado ipo kwenye kuwania kufuzu kombe la dunia kwa wanawake. Tulikuwa tucheze na Senegal tarehe 21, turudiane tarehe 27, lakini mechi hazikufanyika kutokana na kuahirishwa kwa mashindano mbalimbali. Lakini bado hii timu ina nafasi. Hii ndio timu ambayo asilimia kubwa ilikwenda kwenye mashindano yale ya COSAFA, lakini pia ina wachezaji ambao wamecheza kwenye under 17. Lakini under 17 wao naweza nikasema haya, hizi qualification ambazo wamefanya kwa mwaka huu ndio mashindano makubwa ambayo wamefanya kwa siku za karibuni. Ukitofautisha na Uganda. Sisi tumetolewa na Uganda kwenye under 17. Lakini Uganda ambayo imetutoa ni mabingwa wa COSAFA under 17. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Uganda walianza kujiandaa mapema, wakaenda ni kama sisi ambavyo tulianza kuiandaa timu ya chini ya umri wa miaka 20 mapema, na unaweza ukafikiria timu ya miaka 20 ndio ambayo imewatoa Uganda chini ya miaka 20. Kwa hiyo sisi kwenye miaka 20 tulijiandaa mapema. Kwenye miaka 17 Uganda walianza mapema kabla yetu, na unaweza ukaona walikuwa wako strong. Kwa timu ya wakubwa sio mbaya, so far inajitahidi, lakini bado inahitaji kupata mashindano mengi zaidi ili kuweza kukomaa.
Timu za wanawake ndio timu pekee ambazo zimekuwa zikituletea vikombe, kwa maana vikombe vya kimataifa. Kwa mtazamo wako na kama mchambuzi wa soka na mfuatiliaji wa soka kwa muda mrefu kidogo, unaona kama nchi tunaupa thamani mchezo wa soka wanawake?
Ya, tunaupa thamani kubwa, na kwa siku za karibuni unaweza kuona kama miaka minne mitano iliyopita soka la wanawake lilishuka sana. Kama unakumbuka mara ya mwisho wakina Esther Chaburuma, wakina Sofia Mwasikili wakiwa chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa walikuwa na timu yenye ushindani mkubwa sana. Tulikwenda kushiriki mashindano ya All African Games, lakini baada ya muda timu ilivyoondoka kwenye mikono ya Mkwasa, ikapita kwenye mikono mingi mingi hapa katikati, lakini haikuweza kuwa na mwendelezo. Lakini pia walikuwa hawatafutiwi mashindano mengi ya kwenda kushiriki. Lakini baada ya kurejea kwa CECAFA naweza nikasema mwaka 2017 tukaenda kushiriki, lakini pia wakati huo nadhani kocha Edna Lema ambaye ni kocha msaidizi alikuwepo kama kocha msaidizi, baadaye wakamuongezea nguvu kwa kumpa Bakari Shime. Timu imekuwa na mwendelezo mzuri, na pia baada ya kuanza kwa ligi kuu ya wanawake timu imekuwa tayari wamekuwa na pool la kuona wachezaji wengi, na angalau sasa ushindani ukaanza kuwa mkubwa, na unaweza ukaona tulichukua CECAFA mara mbili mfululizo na mara moja tumefika fainali tukapoteza. Kwa hiyo kwenye Afrika, sio Afrika Mashariki tunakati, kwa Afrika Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ambazo zimelipa uzito soka la wanawake. Mashindano ya UNAF ambayo tulikwenda kushiriki hapa Afrika Kaskazini, nchini Tunisia yalifanyika, tulishika nafasi ya pili, lakini unaweza kuona kulikuwa kuna Algeria, kuna Misri, kuna Tunisia na Morocco ambao walimaliza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo si tu Afrika Mashariki hapa, lakini pia unapotoka kwenye nje ya Afrika Mashariki timu yetu imepewa nafasi kubwa ya kujiandaa, imekuwa chini ya walimu hao hao kwa unaweza kuona miaka hii miwili na nusu benchi la ufundi limekuwa ni lile lile, lakini pia tayari wa timu ambazo zinashiriki ligi ya wanawake zimekuwa Wanajitahidi angalau mwaka baada ya mwaka kuona namna gani wanaona wachezaji na kuzidi kuboresha timu zao. Kwa siku za karibuni unaweza kuona hata Simba na Yanga zimeongeza nguvu kwenye timu zao za wanawake.
Zimeweza kumbiti JKT.
Ya JKT Tanzania pamoja na Alliance tulikuwa tunaona ndo wamelishika soka, lakini unaweza kuona kwa awamu hii Yanga Princess, Simba Queens zimekuwa kwenye kiwango bora na wamekuwa wanawekeza. Kwa hiyo tunatamani kuona AZAMFC nayo ikienda kwenye soka la wanawake na vitu kama hivyo, at least ushindani unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa wanawake shirikisho limekuwa likifanya kazi kubwa kwa siku za karibuni.
Shirikisho limekuwa likifanya kazi kubwa kwa siku za karibuni, ni maneno ya GIFT MACHA. Mimi nikiwa tunamalizia kwa sababu muda wetu sio rafiki sana. Nini ambacho sasa unaambia Watanzania wamekuwa wakijitokeza sana kuzisupport timu za wanaume na sio timu za wanawake, japokuwa waandishi wanahabari huwa tunafanya kampeni kubwa sana kuhamasisha Watanzania kujaa viwanjani?
Na si tu kuhamasisha kwenye mechi za timu ya wanawake, mara nyingi kiingilio kimekuwa ni bure ama shilingi 500 kwa 1000, tofauti na timu za wanaume. Mfano Taifa Stars ikicheza kiingilio cha chini sana kitakuwa shilingi 3000, lakini kwa wanawake nadhani bado hatujaweza kuwa na mwamko huo. Kwa hiyo nadhani ni si tu tatizo la Tanzania, ni tatizo la dunia nzima, hasa Afrika. Nchi nyingi za Afrika bado hazijaipa fursa kubwa sana, nafasi kubwa sana soka la wanawake. Ni swala la kuendelea kuelimishana, kuendelea kuwatangaza wachezaji wetu ambao wanafanya vizuri, lakini wachezaji nao kuendelea kupiga hatua, kusogea nchi za wenzetu. Tunaona wanacheza soka la kulipwa nje. Kwa hiyo namna wanavyozidi kwenda, namna ambavyo tunawazungumza, ndio namna ambavyo ligi itakwenda inaingia kwenye mioyo ya watu na watakuwa wakiulizia namna ambavyo timu zinakwenda kucheza. Lakini pia nadhani mara ya mwisho tulizungumza na kocha Bakari Shime, ametamani uwanja wa Azam Complex uwe ndo uwanja ambao utakuwa ukitumika kwa mechi za timu za taifa za wanawake, ili kutengeneza angalau kundi la watu ambao watakuwa wana support timu za wanawake. Na utaona mashindano ya CECAFA yalifanyika pale na support ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo bado inatakiwa kuendelea kuhamasishana zaidi na zaidi, lakini naamini mwanga upo. Baada ya miaka mitatu minne tunaweza tukawa tunazungumza kitu kikubwa zaidi kwenye soka la wanawake, hasa kama timu zetu pia zitakuwa zinafanya vizuri huku tunakokwenda.
Mwanga upo na tunatakiwa kutia nia tu na kuendeleza kuungamana na kuwa kitu kimoja ili tuweze kusapoti soka la wanawake. Kipi ambacho unatamani kukizungumza kuhusu soka la wanawake, Watanzania wakusikie?
Soka la wanawake naweza nikasema ni fursa mpya, na tuanze kuichukulia kwa mtazamo chanya. Kipindi cha nyuma ilikuwa inaonekana kama ni wanawake wale ambao wameshindikana ndio ambao wanaweza wakacheza soka la wanawake, lakini sasa hivi ni sehemu ya ajira. Tumeona baadhi ya timu zinajitolea kusupport soka la wanawake. Kwa hiyo wazazi, walezi, tujitoe na sisi tuwe nafasi ya kusupport soka la wanawake. Ukiona mwanao ana kipaji, ni mtoto wa kike, anza kumtengenezea mwendelezo ili baadaye naye aweze kucheza soka la wanawake kwa ushindani mkubwa, na si tu kujipa yeye ajira, lakini kuisaidia nchi kwenye timu ya taifa na kuitangaza pia nje ya mipaka yake.
Hilo ni neno la GIFT MACHA, nadhani kila Mtanzania umeweza kumsikiliza na ni wasaa sasa wa kutengeneza vipaji vipya vya soka la wanawake ili tuweze kupiga hatua nyingi zaidi, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo huwa inatufariji kwa kutuletea vikombe. Mimi sina cha ziada, ni John Richard Mara Master Plan, nilikuwa na GIFT MACHA. Mimi nisema asante kwa muda wako na tutakutana siku nyingine kuzungumza mengine ya kimichezo.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.